Jamii.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka hai sisi wote tulioko mahali hapa, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Goodwill and Humanity Foundation kwa kazi ambazo wanazifanya, na ishukuru serikali ya Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Suluhu Hassan. Kwa majina naitwa Consolata Alois Mgumba, mlezi na msimamizi wa makao ya watoto Nyumba ya Furaha au Casa de la Joya pale Laskazoni. Na mimi ningependa kuunga mkono walichoongea mashehe hapa, alichoongea dada pale kwa niaba ya serikali kwamba jamii ipunguze ubinafsi. Matatizo yanayotupata yanasababishwa na ubinafsi. Kila mtu anajifikiria mwenyewe peke yake bila kufikiria aliyeko pembeni. Lakini pia turudishe moyo wa kujali, kumwangalia mwingine na kumfikiria mwingine kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia kila wakati. Tuna watoto yatima, tujiulize zamani kwa nini hawakuwepo. Tumetengeneza haya mabweni na majumba ya kuwatunza, lakini si familia. Tuache kuogopa wajibu wetu. Ni mtoto wa kakako, wa dadako, mlee. Ongea na jamii yako, tuwalee. Kusema ukweli, hiki ni kituo ama ni mahali pa mwisho ambapo mtoto anafika baada ya kuangalia sehemu zote, hakuna nafasi, hakuna bibi, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna watu wa ukoo. Nakumbuka mimi kwamba huko nyuma kina bibi, mama akifa walikuwa wananyonyesha. Kwani sisi tumeshindwa nini hao watoto kukaa nao wakajua mimi ni nani, nimetoka katika ukoo gani, jamii yangu inataka nini? Baada ya hapo ndio aweze kujua mimi ni wa taifa hili, taifa linataka nifanye nini. Lakini tuzingatie maadili. Hii ni dalili ya kwamba tunaishi tukizimua. Nitatolea mfano kwamba hiki kinywaji ni kikali, wacha nitie maji. Kulaani inasema maneno makali na sheria kali, kwa hiyo unazimua maji iwe rahisi rahisi, kunywa ilivyo. Inakwambia jali yatima, jali heshimu, kama ni mama heshimu mume. Tuheshimu kitu kinaitwa familia. Kuvunjika kwa familia, wanaoumia ni watoto. Tufuate maadili haya na imani hii, na itapungua ukatili dhidi ya watoto na akina mama. Haya mambo ya ushoga, akina mama hamtaki kuishi na waume, eti unasema nanyanyasika, unalea peke yako, anaonja upendo wako peke yako, hajui kama kuna baba ambaye anatakiwa ni mrespect, na yeye anapokuwa anakuwa hivyo. Akina baba tuwape upendo akina mama ili wakae pamoja na sisi, tuwalee watoto pamoja. Watoto tulionao katika makao sio kwamba ni yatima, ni watoto waliotelekezwa, waliotupwa, waliodharauliwa, waliosahauliwa. Yatima maana yake nini? Wakati bibi yupo, babu yupo, mjomba yupo, shangazi yupo, tunaepa nini? Sisi sote ni marehemu watarajiwa. Mambo haya yatapungua ikiwa kila mmoja kwa hatua ya kwanza unayoipiga na unapoenda kuswali unafikiria wajibu wangu ni nini.
Goodwill na jamii.